Naitwa Johanessjohn, Success Coach. Karibu kwenye darasa la leo. Leo tuna topic nzuri sana ambayo tunaenda kudiscuss. Leo tunaenda kuangalia kwamba ni jinsi ya kuikabili kesho yako kuanzia leo ili uwe tajiri mkubwa maishani. Na pia utajiri huo lazima uwe ni bora au uwe ni tajiri mkubwa kuliko mtu yeyote hapa duniani. Inawezekana kwenye maisha yako unahitaji utajiri mkubwa sana, na nia na madhumuni ya kuwa hapa duniani ni kutaka uwe ni wa tofauti, uonekane ni wa tofauti, mwenye pesa nyingi hapa duniani. Lakini changamoto ni kwamba hujawahi kuziona mpaka leo, lakini kumbe haujui namna sahihi ya kukabili kesho yako, ili kabla ya kesho yako kufika au kabla ya mwezi ujao, mwaka ujao kufika, basi huwe umetengeneza misingi ya kukufanya unapofikia ile kesho, basi uwe mwenye nguvu, mafanikio, kibali na ushindi. Sasa leo nataka nikupe mbinu. Njia ya kwanza kabisa ambayo nakushauri ifanyie kazi, na hii itakupa matokeo makubwa ambayo kwamba kesho yako utakuwa ni tajiri na ni bora kuliko watu wote, ni kupata maarifa kwanza ya vitu mbalimbali. Maarifa lakini ukijumlisha na vitendo, hapo ndo utapata matokeo makubwa. Watu wengi hapa duniani wanataka wafanikiwe, lakini hawajui namna ya kupata maarifa sahihi ya kuwajenga. Ili hamna nyumba yoyote unao uwezo wa kuijenga bila kuanza na msingi. Kwa hiyo unapopata maarifa, let's say unataka kuanzisha biashara fulani, soma, elewa, fafanua, dadavua juu ya ile biashara, ielewe nje ndani. Unataka kuanzisha huduma fulani, ielewe nje ndani. Unataka kuwa mtu fulani kwenye maisha, basi pata ufahamu, ujuzi wa kile kitu kwanza. Kumbuka, unapolipuka tu ukakurupuka, kwa sababu nimeambiwa bana, nikifungua genge basi nitauza tu nitafanikiwa, nikifungua duka au nikianzisha huduma fulani ya coaching basi nitafanikiwa. Lakini usipoanza ukasoma ukapata ule ujuzi, ili ukiingia basi ule ujuzi uzidi kukupa misingi na mwongozo, itakuwa ni ngumu sana kufanikiwa, kuwa mtu bora, kuwa tajiri mkubwa hapa duniani. Lakini cha pili ni kutengeneza maono. Naweka malengo yanayotekelezeka, na hususan huwa kuna platform ya kufata ili uweze kufanikiwa. Platform inaitwa SMART. Yani SMART ni be specific, be measurable, be attainable, be realistic and timely au time bound. Ina maana gani? Kwamba unapoweka malengo yoyote, kwanza kabisa, cha kwanza kinachoangaliwa kwamba lazima ujikite kwenye kitu fulani. Mimi nataka nijikite kwenye industry labda ya uzalishaji, nataka nijikite kwenye industry ya biashara ya chakula, ya maziwa. Kwa hiyo lazima uwe specific ni nini hasa unataka ulenge. Lakini cha pili, lazima ile je, yale malengo uliyoyaweka yanaweza yakapimika, yanaweza uone kwamba sasa hapa kulingana na jitihada nitakazozifanya naona kabisa kesho ya haya malengo itafanikiwa, na uwezo wa kufanya moja mbili tatu, kwa sababu naona kuna uhalisia ndani ya yale malengo. Lakini je, yale malengo yana uwezo wa kutekelezeka, attainable? Kumbuka kuna watu wengi wameweka malengo, lakini uwezekano wa yale malengo kukamilika ni ngumu sana. Ndio wale watu ambao wanaishia njiani, wanabaki na ndoto, lakini matokeo yao hapa duniani hayapo kabisa. Kwa hiyo na wewe ili uweze kufanikiwa, angalia yale malengo unayoyaweka. Je, yanaweza kutekelezeka? Nataka nijenge nyumba, je, ninao uwezo? Nimeshaanza kuweka akiba, nimeshaanza kuseti mipango. Unaweza uwe na ndoto lakini ufe na ndoto. Sasa hicho ni kitu kibaya, lakini lazima uangalie, je, yale malengo ni ya kweli? Inawezekana umeleta yale malengo au mawazo ambayo ni dhahania kwamba mimi nahitaji niwe bilionea. Ni dhahania pale tu kwamba huna mipango mikakati ya kuitimiza ile ndoto. Haujafanya chochote, husevu hela, hufanyi biashara, huna kazi, huna nini, lakini unasema I want to be a billionaire. It will be a myth. Yani itabaki ni kama hadithi ya kusisimua tu akili yako kwamba yes, I want to be a billionaire, but nothing Have already done to make your goal realistic. Lakini chengine cha mwisho pale, lazima je, yale malengo yana specific time, kwamba ni ndani ya mwaka mmoja, ndani ya mwezi, ndani ya miaka 5, ndani ya kipindi gani. Unapoweka specific time to achieve your dream, it means it will be very easy, kwa sababu utaanza kupanga mbinu za kuchana yale malengo kila siku ya Mungu ukiwa unagusia moja baada ya lingine. Lakini baada ya kuangalia jinsi ya kutengeneza maono na kuweka malengo, hem, tuangalie point namba 3, ni kuanza sasa hivi au start now. Watu wengi wana ndoto na wanataka wafanikiwa hapa duniani, lakini ile nguvu ya kuanza sasa hivi, kuanzia pale walipo, kuanza na kile kidogo walichonacho, kuanza kujikita na kufanya, ndo changamoto kubwa sana. Kumbuka, mafanikio ni ngumu sana kuyapata kama sio mtu ambaye ni action oriented. Action siku zote speaks louder than words. If you focus on words, oh, nitafanikiwa, nitafanikiwa, I will do this, I will do this. If you don't take action plan, if you don't start doing now, it will be very difficult for you. Nataka anza leo. Unataka kuanzisha biashara, anza leo. Unataka kuanzisha huduma, anza hata kidogo tu. Unataka kuanza kusevu pesa, anza hata na sumuni, hata shilingi 2, shilingi 5, shilingi 10, shilingi 20, laki, 5,000, 2,000, 1,000, usiache. Lakini cha nne ni kujua ubora wako na udhaifu wako. Watu wengi hapa duniani wamekuja kuwa na changamoto kubwa katika kutengeneza pesa, lakini pia kwenye matumizi ya pesa. Kwa sababu gani? Lazima uwe unajielewa vizuri kwamba mimi udhaifu wangu mkubwa sana, labda let's say napenda sana kwenda na fashion, kwamba kitu chochote kinachotokea ni kipya, nataka niende na fashion nikinunue. Au yawezekana mimi ni mtu ambaye napenda kuangalia sana movie, au napenda sana mipira, au napenda sana saa, chain na nini. Kwa hiyo pesa yangu yote unajikuta napata huku inapotelea hapa. Sasa ukishajua ule udhaifu, ni rahisi sana kutatua na kuondoa ili usizidi kusumbua. Lakini angalia ubora wako uko wapi, na kwenye ubora ndo sehemu ya kustick zaidi na kupaboresha zaidi. Labda una ubora kwamba una kipawa fulani, una ujuzi fulani, una maarifa fulani. Sasa ule ubora wako emu utumie uwe ndo chanzo cha wewe kufanikiwa na kupiga hatua kubwa sana. Au inawezekana una ubora kwenye kusevu pesa, ni mtu ambaye unaweza kujinyima na ukaweka akiba sana. Sasa hapo inawezekana ndo njia sasa ya kuweza kufanikiwa. Sasa angalia ubora wako na udhaifu wako. Sasa ule udhaifu, anza kupambana kuondoa zile tabia za udhaifu wako, lakini pia kwenye ubora anza kujikita kuboresha zaidi, kupata maarifa zaidi, kusisitiza na kuwa mbunifu zaidi, ili uweze kufika mbali na kuwa mtu bora. Lakini cha tano ambacho nataka ukifanye kama unataka kuifanya kesho yako iwe ya kung'ara, ukabili kesho yako na usiwe na matatizo ya kifedha, usiwe na ugumu wa maisha hapo mbeleni, uwe ni mtu ambaye ni bora, tajiri, bilionea mwenye pesa nyingi kuwahi kutokea hapa duniani na ambaye anawazidi watu wote duniani, lazima ujilinde. Hapa nina maana gani? Kwa sababu hoping for the best but planning for the worst is the worst thing ever happened. Watu wengi hapa duniani wanategemea mambo makubwa, lakini mipango mfu inaendelea kwenye maisha yao. Kumbuka, ili uweze kupata matokeo makubwa unayoyahitaji hapo mbeleni, lazima mipango yako ya leo iwe ni mikakati ya kuweza kukutengenezea mbele yako iwe ya kung'ara. Kumbuka, huwezi ukawasha taa ukaiweka chini ya meza alafu utegemee iangaze. Lazima uiweke juu ili iweze kuangaza. Na wewe pia lazima, ili uweze kufanikiwa, lazima ulinde maono yako. Usiweke ndoto yako ovyo ovyo, kila mmoja akaisikia. Kuna watu wametumwa kuua maono yako, lakini lazima ulinde afya yako. Uwe ni mtu wa kupenda kufanya mazoezi, uwe ni mtu ambaye anapumzika vya kutosha, lakini pia usiwe ni mtu ambaye anatumia vitu vya ovyo au kufanya uzinzi, kufanya zinaa au kufanya vitu ambavyo vinakupotezea thamani kama kunywa pombe, kulewa, kuvuta sigara, kuvuta bangi, kupenda wanawake sana, kupenda wanaume sana, kufanya vitu vya ovyo ambavyo vitakupotezea pesa, vitakupotezea afya na vitakuletea magonjwa kwenye maisha yako. Sasa ukilinda afya yako, ukilinda akili yako, ukilinda maono yako, ukilinda ndoto yako, nakupa uhakika mafanikio ni nje nje na kesho yako itakuwa ya kung'ara sana. Lakini Cha tano na cha mwisho, lazima ukumbuke kulipa gharama na kuanza kidogo. Watu wengi hapa duniani wanahitaji kufanikiwa, lakini hawako tayari kulipa gharama. Gharama ni kwenye nini? Kwenye muda, nguvu na pesa. Lazima ili uanzishe biashara, lazima uwe tayari kuilea ile biashara, utumie muda, uweke pesa yako, lakini utumie muda wako na nguvu yako. Lakini pia unataka kuanzisha kitu, uwe tayari kuanza kidogo kidogo, hata kwa maumivu, lakini ujue kwamba mimi nalenga kufanya kitu fulani, mbele yangu nataka iwe hivi, baada ya kipindi fulani nataka niwe mtu wa tofauti hivi. Ukiwa na maono ya vile, ukawa tayari kulipa gharama kwenye maisha, basi utafanikiwa. Lakini ukiwa ni mtu wa kukwepa kulipa gharama na unayeogopa kuanza kidogo kidogo, unataka uanze na mabilioni ya fedha, unataka uanze na vitu vikubwa sana hapa duniani, utachelewa, hautoweza kupiga hatua wala kufika popote. Mimi naitwa Kocha Johanessjohn. Napenda sana ufanikiwe, napenda sana uwe mtu mkuu, napenda sana ujenge mawazo ya mafanikio na upende kuvutia pesa kwenye maisha yako. Na kuvutia pesa kunaanza na kujenga mindset ya kuwa na pesa, kuwa tajiri na kuwapenda watu waliofanikiwa na kuwavutia kwenye maisha yako. Napenda sana kila siku unapoamka sema, mimi nimefanikiwa, mimi ni mkuu, nina kibali, nitafanikiwa kwenye biashara, kwenye kazi, kwenye promotion, kila chochote nitakachokifanya usiku na mchana kitafanikiwa. Pesa itaniandama, utajiri utaniandama, uchumi wa hali ya juu utaniandama, mambo mazuri yataniandama, watu sahihi wataniandama. Kila siku ya Mungu ukiwa unatamka maneno yale na unazidi kujikita kufanya, hata kama ukianza kidogo, nakupa uhakika ndani ya mwezi mmoja utakuwa wa tofauti, ndani ya miezi 6, ndani ya mwaka utakuwa ni tajiri mkubwa kuwahi kutokea hapa duniani. Asante sana kwa kuendelea kunifuatilia. Mimi naitwa Kocha Johanessjohn. Thank you for watching.